Hapa sihitaji neno la mtume wala nabii Suguye, Injili ya Waefeso wala kitabu cha Luka. Sihitaji mafundisho wala shahada ya elimu ya juu kuelewa ubora wa baba na mama katika makuzi yangu. Nahitaji jicho lenye huruma, akili yenye uelewa na moyo wenye shukrani kuthamini jasho lao lenye ladha ya chumvi na damu. Tumbo lake makazi yangu miezi 9, mgongo wake kitanda changu, mikono yake ngao yangu, maovu akanikinga mbele walimwengu. Huyo ni mama. Na yupo baba aliyetoka jasho usiku na mchana, hakula hakulala, jua lake, mvua yake, nguvu nyingi, ujira kidogo, hiyo ndiyo shibe yetu. Fedheha nyingi mbele ya kipato kisichokidhi hitaji la familia. Huyo ni baba, jemedari wa maisha yetu. Akipata amepata, na akikosa ni kama amepata. Nyumbani hatulali njaa, asubuhi anaenda kutafuta fedha, jioni anarudi na madeni. Vita anavipiga kwa upendo na furaha, mwili na roho. Future yetu ipo mikononi mwao, tena salama salmini, kizani na nuruni, wao wanatuombea mema. Waswahili walituambia wanadamu watakuombea mafanikio, lakini usiwazidi wao. Wazazi watakuombea mafanikio na uwe mbali zaidi yao, na hili nalo naliamini na wala halihitaji di mbili. Wazazi wamenifunza, lakini ulimwengu umeniaminisha. Amri za maandiko matakatifu zinanitaka niwaheshimu baba yangu na mama yangu ili siku zangu zipate kuongezeka. Nikipiga goti langu mbele ya Muumba na kunena kwa lugha, nitaombea maisha marefu yenye amani na upendo. Walinilinda na kunilea utotoni, nitawalinda na kunilea ukubwani. Nyie nendeni tu, kama mtarudi mtanikuta na baba na mama yangu. Mimi ni Eli Mpagike, wa mbali kabisa na Mketipo.